Kuangazia kuwa sisi wauguzi huwa tunapatwa na mashida mengi sana, ni vile tu sisi huwa hatuwezi kusema, maanake ile kazi yetu inatukubalia kuweza kuyafichia mambo mengine na kuweza kuleta pia jamii yetu pamoja.
Ndio.
Lakini kwamba tunauliza pia Wakenya wasichukulie kwa ubaya.
Ndio.
Sisi ni wauguzi binadamu na pia tunapitia mambo mengi na changamoto mengi.
Ndio.
Kwa hivyo kama umefika pale hospitalini ukapata wengine wametangulia mbele yako, huwa kawaida huwa tunaangalia nani ako kwa hali mbaya zaidi ya mwingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama umefika ukiwa na kwenye hali mbaya zaidi ya mwingine, tutakuchukua pale na tuweze kukuhudumia, na bado tuongelesha wale wengine tuwaambie subiri kidogo tumhudumie huyu, hali yake ni mbaya zaidi yenyu.
Mm. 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 Mm.
Yaani tunafanya kitu inaitwa assessment, tunaangalia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaomba Wakenya wapate kuelewa kuwa tunaelewa hii kazi, tumeisomea na tumeifanya kwa muda.
Mm. Mm.
Wasifike kule wakawa wakafika na kifua, wanataka kuhudumiwa, wampe muuguzi muda wa kuweza kumhudumia.
Mm. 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 Mm.
Manake hili jambo lilifanyika Mama Lucy ni la kusikitisha sana ama mno, manake huyu nasikia ni mtu ambaye alikuwa na mgonjwa ambaye aliletwa, amepata wenzake pale na akataka mgonjwa wake ahudumiwe mbele ya zaidi ya wale wengine, na si eti kwamba alikuwa kwa hali mbaya zaidi, la, na inaonekana alikuwa na nia ya kuja tu kuleta fujo na kutaka kuleta tu madhara mengi zaidi ama kuzidisha mambo yale yalipo.
Mm. Ndio. Ndio. All right. Ndio. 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 Ndio.
Manake nafikiri alisikia rais wetu akisema kutakuwa na watusimamiwe tukifanya kazi, na wakaichukulia sheria kwenye mikono yao na kwenda kumdhulumu yule muuguzi, wale wauguzi walikuwa pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimi naomba Wakenya wawe watulivu na watupatie nafasi ya kuwahudumia.
Mm. Mm. Mm.
Manake pia hii kazi yetu ni wito.
Mm.
Yale tunayapitia ni mengi ambao hawawezi kuelewa, lakini ni mwito, watupe nafasi tuweze kuwahudumia, manake hii kazi tunaipenda na sio kazi rahisi.
Mm. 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 Ndio.
Naam.
Si mara ya kwanza imefanyika pale Kenyatta National Hospital. Pia kuna muuguzi mmoja mpaka kalazwa akapelekwa ICU kabisa. Nafikiri unakumbuka hicho kisa kilichotokea kule Kenyatta National.
Naam.
Katika baadhi ya masuala ambayo mnaitisha kutoka serikali, ulinzi ama usalama wa wauguzi sio mojawapo masuala hayo.
Hawa masuala yapo, na ndio maana utapata saa zingine tunao wale watu wa nini kama askari wa guards, wako kule ndani.
Mm. Ndio.
Kukiwa na shida huwa tunaeleza wafike, lakini sasa unaweza kupata yuko pale, manake ako for example kama ilikuwa ni usiku, ako mbali kiasi, yuatembea kule hospitalini kuangalia.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini huyu kama amekuja na nia kutaka kuumiza, atakuumiza hata kabla uweze kuitana kupata msaada.
Ndio.
Naam. Lakini tunataka kusema kwambia serikali pia waangalie wapate kujua yale mambo tunayopitia pia pale kazini, ndio waweze kuangazia hizi mahitaji yetu ambayo tunawaitisha waweze kututimizia, ndio pia hata sisi tuweze kufanya kazi kwa uwepesi.
Rais Uhuru Kenyatta alitoa hotuba yake akasema kwamba mrudi kazi Ijumaa iliyopita saa 2 asubuhi muwe mmerudi kazi, na akasisitiza kwamba wale ambao hawatarudi kazi watafutwa kazi, na si kufutwa tu, watafutwa na county na mpaka katika national government watafutwa kabisa, wataondolewa kazini kabisa.
Naam.
Hadi sasa hamjarudi kazi.
Hatujarudi. Si eti kwamba tumedharau ile amri rais wetu alitoa. Hapa nilipo sasa sina nguvu ya kumjibu rais, lakini ningependa kusema tu kijumla.
Ndio.
Sisi katika katiba ambayo tulipigia kura katika kitenge cha 41 imetupa sisi wananchi wa Kenya nguvu ya kutoka nje kwa mgomo kuitisha haki zetu.
Ndio. Ndio. Mm.
Na sisi tunaamini kwamba alielekezwa vibaya, vile alivyoambiwa si vile mambo yalivyo.
Mm.
Hawa wakubwa wetu hawajatekeleza yale tulikuwa tumeyazungumza, na hawa wangetoka nje waseme kuko hivi ndio hivyo ilivyo, maanake tumejaribu mazungumzo na amekuwa magumu.
Mm. Ndio. Ndio.
Wakasema tusubiri, tukasubiri, lakini sasa tukatoka nje tukauliza, sisi tukifikia huu wakati hatutaweza kuendelea na kazi, maanake tunafinyika.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sasa ndio maana sisi tukatoka nje tukasema hii tu ndio tunaweza kusikizwa, labda tukitoka nje wapate kuona na kusikia sauti zetu kwa wingi.
Mm.
Naam.
Alright. Kwa hivyo mungali mgomoni na mgomo utaendelea mpaka mtakapotimiziwa matakwa yenu.
Kabisa tungali mgomoni. Hata unaweza kumbuka Bwana Atwoli pia aliutunga mkono, Mashirika yote yanatuunga mkono, manake hawa wanaelewa yale pale vile sisi kazi zetu tunazifanya vipi. Utaelewa kazi zile sisi ambazo tunazifanya hospitalini. Tumepatiwa kazi ambazo tunaingia kazi saa 1, wale wengine wakiingia saa 2:30 ama saa 2, na kazi zetu hazina nafasi hata za kukunywa chai, Tunafanya kazi usiku ambayo inatutenga na familia zetu. Tunafanya kazi kwa mazingira ambao pia inatudhuru pia sisi.
Kweli.
Sasa tunauliza vipi serikali hii ya Kenya, kweli mnatujali sisi kama wauguzi? Mgonjwa akifika pale, muuguzi ndio mtu wa kwanza
Kumhudumia.
kumhudumia kabla hata daktari afikie ama yule mwingine yeyote kumfikia.
Ndio. Kweli.
Sasa sisi tunapata changamoto, anarudi tu kwa muuguzi.
Na hata akitoka kwa daktari anarudi kwa muuguzi.
Sasa tunasema kwa nini matakwa yetu msiyatekeleze? Tuendelee kujenga Kenya yetu.
Itakuwa vizuri zaidi. Wakati huo huo kuna mjadala ambao umeanza kwamba Kenya sasa hivi kumeanza tabia ya watu kutoheshimu mahakama kabisa. Kwamba kuna mashirika na hii tabia ya kwamba mahakama haiheshimiwi. Mahakama imetoa amri kabisa kwamba mupate kuelewana, muongee na muelewano, kuwe na muda wa maongezi wa siku 60. Ila hamkusikia mahakama wala hamjamsikia rais. Mnadhani kwamba mnatoa mfano mzuri kwa taifa kama wauguzi, kwamba mahakama imetoa siku 60 mutulize mgomo, muongee?
Aha.
Ni nanyi mnasema kwamba hatutaki kuongea, tunataka hela. Mfano wa aina gani huo?
Mwanzo ningependa kusema hivi, kabla mahakama itoe hii jambo, iliseme kwamba itoe siku 60 ya sisi kusimamisha mgomo.
Ndio. Ndio.
Kumbuka tulikuwa tumepeleka haya maswala mpaka kotini na ikatupatia kibali ya kuwa haya mambo yatafanya nini, yatatimizwa.
Ndio.
Sasa si tunauliza kama hao wenyewe wakutekeleza haya mambo, wanataka vipi sisi tuyatekeleze? Hao ndio viongozi wanafaa kutuonyesha njia. Wao hawajatekeleza. Na sasa leo hii tunaenda mahakamani kusema kwamba sisi tuli ignore haya mambo.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Sisi tulifuatilia na sisi tunasisitiza kwamba tunafuatilia sheria ambayo tulipitia iko kwenye katiba ya kutetea haki zetu.
Ndio.
Hatutaki kufinyiliwa, tusitoe sauti zetu ya kusema hali zetu vile zilivyo.
Alright. Tuko naye Maureen Nzioka, msikilizaji, ambaye ni mwakilishi kwa sasa hivi, anawakilisha chama cha wauguzi nchini ambao ni Kenya National Union of Nurses, akiwa yeye ni secretary wa MOH. Tunaendelea kusema naye hapa ndani ya